Wakenya walipewa notisi ya kusajili kadi binafsi za nambari za simu zao upya kabla ya Aprili 15, lakini sasa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Ezra Chiloba amebadilisha msimamo na kusema kwamba maagizo hayo yanawahusu tu wale ambao hawajasajiliwa rasmi. Ripota wetu Rukia Bule anatupa maelezo ya kina kuhusiana na hilo.
Hali ya wasiwasi na sintofahamu imekuwepo huku Wakenya wakifanya halahala kutimiza makataa ya Aprili 15 ya kusajili kadi za namba zao za simu. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Ezra Chiloba sasa amefafanua hilo na kusema sio Wakenya wote wanaohitaji kusajili upya SIM kadi zao.
The regulations do not anticipate that we are going to take a photograph of you. Okay? So if you're duly registered, you don't need to go to your operator or your service provider to get re-registered.
Wakenya wengi wamekuwa wakihoji sababu ya kupewa notisi fupi na mamlaka ya mawasiliano.
Ni kwa nini jambo hili linafanyika saa hizi wakati tumebakisha miezi 4 towards general election? Kuna mambo mengi tumefanya yenye inatuchanganya sisi mwananchi wa chini. Tulisajili huduma namba wakati huu. Saa hii tunasajili lines. Hatuelewi ni nia gani serikali wako nayo.
Hii line tunafunga hapa ni line mrefu, na at the end of this sioni kama kuna kitu ita change. Hii maneno ya kubadilisha wanaita ku renew line iko na tashwishi kiasi, ni kama kuna kitu inataka kuendelea hapa. Acha tuseme kulingana na maoni venye nasikia watu wakisema kuna kitu inaendelea, kuna hidden agenda hapo kwa hii malaini.
Wangetupatia muda, waongeze muda kidogo, ingelikuwa vyema. Lakini kwa saa hii hali sio nzuri, kwa sababu mtu hawezi akaacha kazi zake kukuja kupanga laini hivi.
Kwa upande wake, vinara wa chama cha UDA wametishia kuwasilisha kesi mahakamani ikiwa mpango huu hautasitishwa.
We know what you want to do on the polling day as far as the internet is concerned. We know the data you are collecting, and we know you're working for the deep state.
Lakini tayari Eliud Karanja, Mkenya anayeishi Uingereza, amewasilisha kesi katika mahakama kuu akitaka mamlaka hiyo izuiwe kuendesha zoezi hilo. Rekodi ya CA ilionyesha kuwa angalau kadi za simu milioni 65 zilikuwa zimesambazwa, ila ni chache zimesajiliwa kisheria.
We are trying to clean up this space for purposes of enhancing consumer experience in that particular sector and protecting the public good of our own security.
That's why they have to get the numbers registered so that they can follow you or they can track you if there's something happening that security might think it's a breach of our security.
Mamlaka ya mawasiliano imetoa muda wa hadi Aprili 15 kadi zote za simu ziwe zimesajiliwa rasmi. Rukia Bule, NTV.
Rukia, ukisajili sawa, usiposajili ni uamuzi wako, lakini ndo hicho kipenga kimepulizwa. Pumziko fupi, usiondoke.